Hebu shika maiki yako.
Kwa jina naitwa Deliana Saini.
Deliana Saini. Toka wapi?
Mo.
Wapi?
Mo.
Sumbawanga. Ehe, ulikuwa una ugonjwa gani?
Nilikuwa na ugonjwa wa
Kutokwa na damu. Usiogope. Usiogope. Ehe. Baada ya kuombewa kitu gani kimefanyika?
nimepona.
Piga Yesu makofi. Haleluya. Alikuwa nani kwenu? Aliniambia mtumishi, hili tukio limetesa muda mrefu sana. Unajua kwa hali za akina mama, ukiwa na tatizo hilo, sio lile la mpito, ni jambo ambalo ni endelevu kila muda. Ndoa inavunjika, hali yako huwezi ukaongea na wenzako. Sasa angalia, amefika, hiyo ni zawadi Bwana amempa, amemponya. Bwana Yesu apewe sifa. Piga Yesu makofi. Na lisirudi tena, lisirudi tena. Now, hivi vitu ambavyo vinakuchoma humu, vinatembea. Kuna vitu vinatembea ndani yake kama mwanadamu. Unaitwa nani? Malia. Umetoka wapi? Nayo Sumbawanga. Wasije wakaanza kuwa Wafipa wanatembea humu, lakini sio wewe Mfipa hapa. Si unajua jamani? Bwana Yesu apewe sifa. Wafipa ni jina kubwa jamani. Haleluya. Ya, siwe mwenzako anafanya tukio hili. Kwa nini sasa? Ulipoenda hospitali wakasemaje? Naona anateswa alafu anamwambia hawajaona kitu. Amezunguka hospitali imeshindikana, ameenda kwa waganga wa kienyeji imefanyeje? Sasa hapa inawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Ya. Kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza, nishike mkono. Lakini wapendwa, mnaotoka huko huko nini Sumbawanga, nataka ninene neno hili. Atakapofika pale nyumbani pake, kwa sababu mtego waliomtega huko malangoni pake, kwenye mlango, utakapopita ukiingia ndani ya nyumba, yule aliyekutega atakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi ngoja nirudie ili ujue. Mtego uko ndani kwenye malango yake. Unasikia? Huyu atakapokuwa anaingia, huko ametoka wapi? Kanisani. Hii ni madhabahu ya nani? Ya Jehova. Tayari mtu anasetiwa kama remote. Wako kule wanamremote, wanajua kinachoendelea hapa. Sasa mama, hata kama ni ndugu yako, ya okay. Bwana Yesu apewe sifa. Ya, ameteswa mno. Ameteswa mno. Ya, Bwana Yesu apewe sifa. Ya. Okay. Basi leo sitakuwa na maelezo mengi. Ningekuwa na maelezo mengi na kugusa tena kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, liwe ni agizo lako sawa sawa na neno lako lisema, usimwache mchawi afanyeje? Na atakapofika ndani ya malango yake, ili tukio litendeke, mama baki kuwa mzima, mchawi na uchawi wake afe. Amen. Nenda. Nenda. Amepoteza nini? Yaani hili solution, wewe nenda tu. Wamechukua hiyo nguo ya ndani ya binti yako. Wewe nenda. Aliyechukua si mwingine ni huyo huyo. Yaani sina namna ya kuhangaika tena. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani huko nitamani kuja Sumbawanga huko hivi. Mwaka juzi nimekomea wapi? La hela pale Kamnyazi. Nahitaji Mungu akijalia mwakani Isitoshe, Mungu awajalie kuandaa Sumbawanga mjini. Bwana Yesu apewe sifa. Ya, lakini msije mkasema nimewafungia. Kama mtaomba mkutano kwenye sehemu yoyote kutoka kitaifa, mkiomba kitaifa sehemu mtakapochagua. Nimeongelea sehemu ile ya mjini nikiwa na maana. Unajua hivi tulivyo hapa, pangekuwa ni mjini tusingekuwa wachache hivi. Ina maana hapa kuna wengine hawatasikia nini neno. Lakini vyote mtakavyoandaa hamna shida. Ya. Kwa hiyo mtakavyoandaa hamna shida. Lakini mtapata mambo yote. Sio usije ukasema mtumishi ametuambia kuna utaratibu, si kuna ngazi pale. Sijapitisha kule, kuna jimbo kule. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mwanzie huko, wao ndo watasema.